بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. اعتقاد أهل السنة في الصحابة رضي الله عنهم للإمام محمد بن عبد الله الوهيبي رحمه الله تعالى. Na tupo katika adillatu adalatihim min alkitabi was sunna, dalili za uadilifu wao masahaba ndani ya Qur'ani na Sunna. Jana tuliona aya ya 18 katika suratu Al-Fath yenye kuthibitisha juu ya uadilifu na kuridhiwa masahaba na Mola wao. Na leo tunaondokea na al-ayatu thania, aya ya pili ambayo ni aya 29 katika suratu Al-Fath. Allah aliposema qauluhu ta'ala, Muhammadun Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Allah, walladhina ma'ahu, na wale ambao wako pamoja naye, ashiddau 'ala al-kuffar, ni watu wenye nguvu mno juu ya makafiri, ruhamau bainahum, ni wenye kuhurumiana wao kwa wao, tarahum ruk'an, utawaona katika hali ya kurukuu, sujadan, katika hali ya kusujudu, yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana, wakizisaka wakizitafuta fadila za Allah na radhi zake. Simahum fi wujuhihim min athari sujud, alama zao katika nyuso zao kuna athari ya kusujudu. Allah anasema dhalika mathaluhum fi tawrat, huu ndio mfano wao katika Taurat, huu ndio mfano wao katika Taurat. Wa mathaluhum fil Injil, na mfano wao uliopo katika Injil, kazar'in akhraja shat'ahu, ni kama mmea uliotoa chipukizi lake, Kazar'in akhraja shat'ahu faazarahu, kisha ukalitia nguvu, umea ukatia nguvu lile chipukizi. Faazarahu fastaghladha, basi ukawa mgumu, au ukawa mnene. Fastawa ala suqihi, ukasimama sawa sawa juu ya ubua lake. Yu'jibu zurraa, ikawa hiyo inawafurahisha wakulima. Yu'jibu zurraa, inawafurahisha wale wakulima. Allah amepiga mfano huu liyaghidha bihimul kuffar, ili apate kuwakasirisha kwa mfano huo au kwa hao masahaba makafiri. Wa'ada Allahu alladhina amanu, Allah amewaahidi wale ambao walioamini, wa amilu salihati minhum, na wakafanya matendo mema katika hao masahaba wote, minhum aliwaahidi kitu gani? Maghfiratan wa ajran adhima, aliwaahidi msamaha na ujira uliokuwa mkubwa kabisa. Aya hii ipo katika suratul Fath kama tulivyosema, aya 29. Qala al-Imam Malik rahimahullah ta'ala, balaghani anna an-nasara kanu idha ra'aw as-sahaba radiyallahu anhum, ilinifikia habari kwamba Wakristo walikuwa wanapowaona masahaba Allah awaridhie, alladhina fatahu ash-Sham, ambao waligomboa na kuifungua miji ya Sham ya Syria, yaquluna, wanasema wallahi la haula'i khairun min alhawariyin, lihaula'i khairun min alhawariyin fima balaghana, wallahi kwa hawa kuna khairi kubwa kuliko hata wale mahawariyun. Hawariyun ni wale ansari wa nani? Wa Isa. Qala alhawariyun nahnu ansarullah, ambao walikuwa kiko karibu na Isa. Sasa anasema Imam Malik rahimahullah, imenifikia habari kwamba manasara walikuwa wakiwaona masahaba wa Mtume ridwanullahi alayhim waliogomboa miji ya Sham ya Syria, wanasema kwa hawa wallahi kuna khairi kuliko wale hawariyina fima balaghana, wasadaqu fi dhalika, na wamesema kweli katika hilo. Fa inna hadhihi al-ummata mu'dhamatun fi al-kutub al-mutaqaddima, kwa sababu umma huu mu'azzama, Umetukuzwa na kuadhimishwa katika vitabu vilivyotangulia. Wa a'dhamuha wa afdaluha, na wenye adhma kubwa zaidi, yani wenye ukubwa zaidi na wenye fadla zaidi katika huo umma, ashabu rasulillah sallallahu alayhi wasallam, ni masahaba wa Mtume. Waqad nawaha Allah tabaraka wa taala bidhikrihim, na Allah ametukuza kwa kuwataja hawa fil kutubil munazzala, katika vitabu vilivyoteremshwa, wal akhbari almutadawila, na habari ambazo zimepokezanwa kwa watu. Walihadha qala subhanahu wa ta'ala huna, kwa ajili hiyo Allah akasema hapa, dhalika mathaluhum fi taurati, huo tulioutaja wa mwanzo ni mfano wao katika Taurati. Wa mathaluhum, kisha akasema na mfano wao fil Injil, kazar'in akhraja shat'ahu. Allah akataja katika Injili ni kama mmea uliotoa chipukizi lake, anasema ay farahahu, kile kinachochipukia kutoka katika ule mlama, katika ule mmea. Faazarahu, ukautia nguvu, ay shaddahu, ukaukaza. Fastaghladha, ukawa ni wenye ugumu mzito, ay shabba wa tala, ukakaza na ukarefuka ukainuka juu. Fastawa ala suqihi, ukawa sawa juu ya ule ubua wake. Yujibu zurra, ikawa inawavutia wakulima wakiona namna ule mmea unavyostawi na kuja juu na kukua, unawavutia wakulima. Ay fakadhalika ashabu rasulillah, namna kama hivyo ndivyo masahaba wa Mtume, azarauhu wa ayyadauhu wa nasaruhu, walimtia nguvu na wakamtia taayidi Mtume na wakamnusuru. Fahuwa ma'ahum kashatti ma'a az-zurra', basi yeye Mtume pamoja nao ni kama ashati pamoja na wale wakulima, ule mmea ulichipukia pamoja na wakulima. Liyaghidha bihimul kuffar, ili Allah apate kuwachukiza kwa hao masahaba nani? Makafiri. Yani kila anayewachukia masahaba atakuwa ameingia katika ukafiri, kwa kule Allah kusema liyaghidha bihimul kuffar, ili apate kuwachukiza, kuwatia chuki na hasira kwa hao masahaba nani? Al-kuffar, makafiri. Kwa hiyo haingii chuki wala hawachukii, hawasemi vibaya, hawatusi, isipokuwa mwenye sifa ya ukafiri. Qala Ibn al-Jawziyya wa hadha al-wasf li jami' as-sahaba 'inda al-jumhur, na wasfu huu ni kwa masahaba wote katika kauli ya jumhuri al-ulama, katika kauli ya jumhuri al-ulama. Naam, hivi ndivyo ambavyo Allah alivyoeleza masahaba ndani ya Qur'an, bora wa umma huu baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Al-ayatu athalitha, aya tatu, qawluhu ta'ala, ni kauli yake Allah aliposema lilfuqara'i almuhajirin alladhina ukhriju min diyarihim, ni ya mafukara wa kimuhajirina au ni ya mafukara muhajirina, wale ambao walitolewa katika majumba yao, katika miji yao, ila kaulihim, mpaka kwenye kauli yake Allah aliposema walladhina ja'u min ba'dihim, na wale ambao waliokuja baada yao, yaquluna rabbana ighfir lana, wanasema ewe Mola wetu tusamehe sisi, wali ikhwanina, na ndugu zetu, alladhina sabaquna bil iman, ambao wametutangulia katika iman, wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu, ghillan lilladhina amanu, na wala usijalie katika nyoyo zetu mafundo kwa wale ambao walioamini. Rabbana, ewe Mola wetu, innaka raufur rahim, hakika wewe ni raufur rahim. Yubayinu Allahu azza wa jalla fi hadhihi al-aya ahwala wa sifati almustahiqina lilfai'i, Allah anabainisha katika aya hizi hali na sifa za wale wenye ustahiki kupewa ngawira, ngawira ambayo watu wameenda vitani wakaipata bila kupigana vita. Wa hum thalathat aqsam, alqismu alawwal lilfuqara'i almuhajirin, wako makundi matatu. Ya mwanzo wanapewa wale mafukara wa kimuhajirin. Walqismu athani walladhina tabawwa'u ad-dara wal-imana min qablihim, na wale ambao walijitengea wala kujifanyia makazi ya kukaa na imani kabla yao, ambao ni nani? Ni ansar. Walqismu athalith walladhina ja'u min ba'dihim, na wale ambao waliokuja baada yao. Wama ahsanu mastanbata al-Imam Malik rahimahullah min hadhihi al-ayati al-karima, na uzuri ulioje wa kile alichokitoa katika faida al-Imam Malik rahimahullah kutoka katika aya hii tukufu, anna alladhi yasubbu as-sahaba laysa lahu min mali al-fai'i nasib, kwamba yoyote ambaye atakayekuwa na mtusi sahaba Hatakuwa na fungu lolote katika mali hii ya ngawira, ya adami ittisafihi bima madaha Allahu haula, kwa kule kutosifika kwake kwa kile ambacho Allah alichowasifia nacho hawa. Allah amewataja hawa katika sehemu ya mwisho, wa haula alqismu thalith, ili fungu la tatu ambao sio masahaba wa kimuhajirin wala sio ansar. Akasema walladhina ja'u min ba'dihim, hawa Allah amewasifu fi qawlihim rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Hawa ndio ambao wanastahili kupewa ni alfai, wale ambao watakaokuja baada ya hao muhajirin na ansar, na wakasema ewe Mola wetu tusamehe sisi na ndugu zetu ambao tutangulia katika imani. Kwa yule ambaye atakayekuwa na watusi masahaba hatuingia katika fungu hili. Qala Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu, annasu ala thalath manazil, watu wapo katika daraja tatu. Famadhat manzilatan wa baqiyat wahida, zimepita daraja mbili na imebakia moja. Fa ahsanu ma antum kainuna alayhi an takunu bihadhihi almanzila allati baqiyat, katika jambo zuri ambalo nyinyi mtakalokuwa mko nalo ni kuwa katika daraja hii ya tatu ya wale waliobakia. Thumma qala, kisha akasema, thumma qara, kisha akasoma lilfuqara almuhajirin ila qawlihi wa ridwan, fahaula almuhajirun, fahaula almuhajirin, hawa ni nani? Muhajirina ambao waliotajwa katika kundi la mwanzo, lilfuqara almuhajirin. Allah ametaja katika wale ambao wanaopewa alfai ni hawa almuhajirin. Anasema wa hadhihi manzilatun qad madat, na daraja hii tayari ishapita. Walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim ila qawlihi walau kana bihim khasasa qala haula'i ansar, hawa ni ansar wale ambao waliojiwekea makazi na imani kabla yao, wakawa wapokea ndugu zao na kuwafanyia wema na ihsan. Hili ni daraja la pili la wale ambao waliowapokea na kuwahami masahaba wa mtume pamoja na mtume wao. Wa hadhihi manzilatun qad madat, na daraja hii tayari ishapita. Thumma qara, kisha akasoma walladhina ja'u min ba'dihim, na wale ambao watakao kuja baada yao, ila qawlihi, mpaka kwenye kauli yake innaka raufur rahim. Walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Anasema qad madat hatani, yamepita makundi haya mawili muhajirin na ansar, wa baqiyat hadhihi, na ikabakia hadhihi almanzila, daraja hii. Fa ahsan ma antum kainuna alayhi an takunu bihadhihi almanzila, kitu kizuri ambacho ninyi mtachokuwa nacho ni kuwa katika daraja hii allati baqiyat, ambayo imebakia. Yaqulu, ambao watakuwa anasema an tastaghfiru, anasema an tastaghfiru lahum, ni nyinyi kuwatakia msamaha wao. Na ndio maana akasema Aisha radhiallahu anha, umiru an yastaghfiru li ashabi rasulillah fasabbuhum, wao waliamrishwa wawatakie istighfari masahaba wa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, basi wao wakawatusi. Kwa hiyo yeyote atakayekuwa anamtusi yoyote katika sahaba wa mtume radhiyallahu anhu wa ardhahu, au anawatusi kwa ujumla wake, kwani haya tunayaona kwa baadhi ya watu. Unapoambia tufate njia masahaba, unapoambia daraja za masahaba, wanakuambia wao ni watu tu, walipigana, waliuana, wakasemana, wakagombana, ni watu tu kama sisi. Naam, watu kama sisi, sio malaika, lakini Allah amewanyanyua daraja, Allah amewaahidi pepo akiwa hai, Allah amewaridhia katika dunia. Nani katika sisi anayejiaminisha anaingia katika pepo? Nani katika sisi anayejiaminisha amepata radhi za Allah? Hakuna, isipokuwa hawa masahaba ridwanullahi alayhi. Na pakatajwa daraja ya tatu, wale ambao watakuja baada yao wakawa wanawatakia istighfar, hao ndio ambao watakuwa katika khairi. Kwa hiyo ndugu zanguni, tujitahidi kuzilinda dini zetu kwa masahaba wa Mtume kama tulivyotaja fadhila zao, matukufu yao, na uharamu wa kuwatusi na kuwasema vibaya na kutumia maneno ya kejeli na maneno machafu dhidi ya masahaba wa Mtume ridwanullahi alayhim. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.